Washtakiwa 20 wa uhamiaji haramu raia wa Ethiopia waliokamatwa Machi 23 ya mwaka 2024 mkoani Manyara wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoani humo pamoja na dereva aliyekuwa akiwasafirisha, na kwa pamoja wamesomewa makosa yaliyokuwa yanawakabili, huku kesi hiyo ikiahirishwa hadi Aprili 4 ya mwaka 2024 kutokana na sababu za kimtandao. Sababu ya kimtandao imetajwa mahakamani hapo na hakimu Martin Masao kukwamisha kesi hiyo kuendelea kutokana na kukatika kwa mtandao mara kwa mara walipokuwa wakifanya mawasiliano na mkalimani ambaye alikuwa akielewa lugha ya Kiethiopia ili kuwatafsiria raia hao wa Ethiopia ambao walikuwa hawaelewi lugha ya Kiswahili. Mshtakiwa wa kwanza katika kesi hiyo ni dereva aliyekuwa akiwasafirisha wahamiaji hao haramu kutoka Ethiopia ambaye amekana mashtaka hayo aliyosomewa mahakamani hapo. Mbele ya hakimu Martin Masao, mshtakiwa nambari 2 hadi nambari 20 ambao ni raia wa Ethiopia walikiri mashtaka waliosomewa mahakamani hapo na mwendesha mashtaka wa serikali Rose Kayombo na kuomba kusamehewa kutokana na makosa waliyoyatenda. Imeelezwa mahakamani hapo na wakili wa serikali Rose Kayombo kuwa washtakiwa hao mnamo Machi 23 walikuwa wakitokea mkoani Kilimanjaro nchini Tanzania kuelekea mkoani Mbeya, ndipo walipokamatwa katika kizuizi cha polisi cha Minjingu wakati askari polisi walipokuwa wakifanya doria ya ukaguzi wa magari. Mshtakiwa wa kwanza ambaye ni dereva ameachiwa mara baada ya kukidhi masharti ya dhamana ya kuwa na wadhamini wawili wenye barua zinazotambulika na serikali za mtaa pamoja na shilingi milioni 5, huku raia wa Ethiopia wakirejea rumande hadi kesi hiyo itakapoendelea tena mnamo Aprili 4 ya mwaka 2024.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.